Karibuni tena katika msimu wa nne wa kipindi cha NDIBATALK. Mimi ni Gertrude Ndibalema. Nawashukuru kwa misimu yote mitatu, mmeweza kunipa ushirikiano wa kutosha kabisa, na nina imani msimu huu wa nne tutaendelea kuwa pamoja. Mambo ni moto moto, lakini kabla ya yote naishukuru timu yangu ambayo tumekuwa wote kuanzia msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu na sasa hivi ni msimu wa nne ambapo nipo hapa na RN Mahadi pamoja na James Goriama. Lakini pia nashukuru kwa uhai na afya. Najua kwamba huu ni mwaka mpya tulioanza 2021. Tumepitia sehemu mbalimbali, changamoto nyingi na hasa janga hili la COVID-19. Ndani ya NDIBATALK Season 4 ninaanza na mwalimu anapenda kuitwa mwalimu, anaitwa Mwalimu Xavier Lwaitama. Tutazungumza masuala mbalimbali hususan ya kitaifa, kisera. Tutaangalia masuala ya bunge na katiba kidogo. Mwalimu, za siku.
Nzuri tu.
Shikamoo.
Marahaba.
Uzeeki.
Ni mapenzi ya huyo aliyetuleta duniani ambaye anaweza akatuondoa siku atakapopenda, anaweza akatuzeesha hata wakati bado tuko vijana, anaweza akatupa sura kana kwamba ni watu wa miaka 40, kumbe na miaka 60 na kitu.
Ndio. Ni miongoni mwa wazee ndani ya taifa hili ambao wasomi, lakini pia mnatupa maarifa mengi na ni mazuri. Kama vijana tunapaswa kujifunza mambo mengi kwa kipindi hiki ambacho Mungu ametujalia kuwa na nyinyi. Na leo nimekuomba tuwe hapa katika NDIBATALK tuzungumze masuala mbalimbali ambayo yanahusu taifa letu, vijana tujifunze, lakini pia Watanzania kwa ujumla wajue nini ambacho kinaendelea na nini ambacho tunapaswa kufanya kama Watanzania.
Lakini hata na sisi wazee huwa tunafundishwa na nyinyi, na mimi huwa nasikiliza kwenye miziki mle mna maarifa mengi.
Mwanamuziki gani ambaye unampenda?
Wote tu, yani Zuchu, sijui Sukari, tunasikiliza na sisi. Darasa, sijui. Kwa hiyo na sisi tunasikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi vijana mnatufundisha, ila mnatufundisha kwa njia za burudani.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama wewe uko mzee unataka kuwa unaelewa watoto wako wanafikiri nini, sikiliza mziki hasa wa kizazi kipya. Hata kama hujui kucheza, kucheza kiduku huwezi.
Mwalimu, labda kwa kuanza tu, kumekuwa kuna dhana ambayo inaitwa itikadi. Tunatambua kwamba itikadi ni imani. Inaweza ikawa ni imani ya kisiasa, imani ya dini, lakini wewe kwa upande wako unaweza ukatufundisha itikadi ni nini?
Neno itikadi ya huwa linawachanganya watu wengi. Nafikiri inatokana ni muktadha gani. Kwenye muktadha wa kisiasa itikadi inachukuliwa kama ufuasi wa vyama tofauti. Kwenye huo muktadha hasa muktadha wa vyama vya siasa katika mawazo ya kimagharibi, kwa sababu katika mawazo mlengo wa kimagharibi, nchi kama Marekani, Uingereza, Kanada, wapi, ni kwamba unakuta kuna vyama vya siasa ambavyo vinashindana kwenye chaguzi kushika dola. Watu wakati mwingine wanakuwa na matatizo na hiyo neno kushika dola, lakini tulitumia tu yani kuongoza dola, yani dola, yani kuwa unasimamia maamuzi ya vyombo vya mabavu kama polisi, jeshi, yani mamlaka ya kukusanya kodi.
Kuongoza dola.
Ingawa nyuma yake kuna bunge ambayo ndio linatunga hizo sheria ambazo mamlaka ya kukusanya kodi, na nyuma ya polisi kuna mamlaka inaitwa bunge ndio inapitisha hizo sheria ambazo wale wanatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo lakini sisi mara nyingi binadamu unakutana na vyombo vya mabavu, polisi, magereza, hiyo mamlaka ya mapato TRA. Kwa hiyo hawa ndio traffic, hawa ndio unaona ndio wako pale kudhibiti kama ukitoka kwenye mstari. Lakini huo mstari umetengenezwa na bunge.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo watu huwa hatuoni bunge, lakini nyuma yake kuna sasa ukizungumza juu ya nchi za hizi hasa za magharibi, kuna vyama ambavyo vinatetea zaidi maslahi ya wasio na mali, maslahi ya wale ambao hawana viwanda, sio wamiliki. Kwa hiyo inatetea watu ambao wanataka kuongeza mishahara, Wanatetea watu ambao wanataka kupunguzwa muda wa kufanya kazi, wanatetea muda wa kazi uwe na vipindi vya mapumziko. Kwa hiyo ndio inaitwa, unakuta vyama kama vya leba, vyama vya wafanyikazi, yani vyama vyenye mwelekeo wa maslahi ya wafanyikazi wanaolipwa mshahara na ambao hawamiliki mali yenyewe, ambayo ndio wamiliki, ambao ndio wanatoa hiyo mishahara. Kwa hiyo lakini unakuta vyama vingine upande mwingine, hiyo ndio vinaitwa hivyo vinavyotetea wafanyikazi ndio vinaitwa vya mlengo wa kushoto.
Tukija kwenye upande wa vyama na katika muktadha wa taifa letu ndani, kwa maana ya nchi yetu, tumeona kwamba nchi yetu ina vyama vyenye itikadi mbalimbali, lakini vyama hivi ambavyo vinabeba itikadi mbalimbali, ndani yake kuna watu ambao wanaamini hizo itikadi, na kumekuwa kuna kundi la watu wengi sana kuhama itikadi hizo, anatoka itikadi hii anakwenda itikadi hii. Unafikiri kwa nini watu wanahama itikadi zao ndani ya vyama vyao?
Sasa ndio maana nilikuwa nasema kwa katika muktadha huo wa vyama vya siasa na mambo ya siasa katika nchi zinazofuata mawazo ya kimagharibi, sio mawazo ya kimashariki kama ya Urusi ya zamani ile na China na Cuba, yani huku ambapo yani vyama vinashindana, uchumi ni wa soko wa watu binafsi. Kwa hiyo vyama vile, ndio maana nilikuwa nasema huko kwa nchi za magharibi huko, yani Marekani, Uingereza, Ufaransa, ukisema itikadi ina maana, nyuma yake kuna maana, yani kwamba au wanatetea makampuni na wamiliki wa makampuni au wanatetea wafanyikazi. Kwa hiyo vinashindana, yani wakati mwingine vyama vinavyokuja kuongeza mishahara, kupunguza, kuongeza likizo vya mlengo wa kushoto vya wafanyikazi. Hivi vingine vya kutetea kupunguza kodi, kupunguza kutoa vitu bure vya serikali, hivyo tunasema ni vya mlengo wa kulia vinavyotetea wenye mali. Sasa huko kwa magharibi ina maana hiyo, lakini ukija hapa Tanzania au nchi nyingi za Kiafrika haina maana hiyo. Ni sura ya nje tu, unasema vyama hivi vinakinzana, lakini watu ni wale wale ni wafanyabiashara, ni wasomi, ni warasimu, watu waliokuwa wanafanya serikalini wanagombea ubunge. Kwa hiyo hapa mtu hata ile swali lako la kwamba kwa watu wanahamahama, mimi wala inishtui, kwa sababu watu wanatafuta fursa ya kugombea tu, yani sio kwamba yani wana mawazo tofauti. Kwanza mara nyingi wote wanaamini mambo yale yale na kwa hapa tunaongozwa na mpango wa miaka 5 au miaka 15 au yani au dira ya taifa, kwa hiyo au ilani za vyama. Kwa hiyo yani na ukiangalia ilani za vyama zinazungumza mambo yale yale. Kwa hiyo hapa watu kuhamahama kunawekewa uzito na watu, lakini mimi huwa siwekei.
Tukija kwenye
Mtu anatafuta fursa tu. Mimi nafikiri sababu ya kuweko kuhamahama hapa kwa sababu hakuna kibali kwenye katiba na kwenye sheria za nchi ya mgombea huru. Ukiweka mgombea huru, hakuna atakayehama.
kabla tujafika kwenye mgombea huru huko mwishoni huko kuna utaizungumzia sana. Tukija kwenye nadharia ya bunge na, tunaona bunge lina wawakilishi ambao na wenyewe wana itikadi mbalimbali mule. Kwenye nadharia ya bunge unaweza ukaizungumziaje swala la itikadi?
Ndio maana nasema kwa huku kwetu hawa wabunge hawako na itikadi tofauti. Wako kwenye makundi ya kutafuta kusaka ubunge tofauti, na hayo makundi yani hawana mitazamo tofauti, ni watu wale wale tu. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mimi ndio maana huku upinzani katika Afrika hauko ndio maana unakuwa kama yani wa kutuhumiana, kusemana basi.
Ukichunguza mabunge yaliyopita, labda bunge lililopita na bunge hili la sasa hivi ambalo lina kama miezi mitatu hivi minne hivi, tofauti yake ni nini katika swala la itikadi?
Yani kwamba yale makundi yaliyokuwa yanashindana yanayotokana na watu wale wale, na si kweli kwamba wanashindana kuhusiana na itikadi kama maana yake halisi, si ndio? Ya kwamba yani huyu ana mlengo wa kushoto, huyu ana mlengo wa kulia. Lakini huku kwetu yani unaweza ukakuta watu wa mlengo wa kulia wote ni wa mlengo wa kulia, au wote wana swala ambalo ni la mlengo wa kushoto, lakini huyu yuko chama hiki, huyu yuko chama hiki. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba yani kwa mfano kama ndio maana nilikuwa nasema kwa mfano wakati wa chama kimoja Kulikuwa bado na ushindani, kulikuwa kwa watu walio kwenye serikali na watu walio wanaita backbenchers, wako nyuma ya wako, yani wanachukulia maanani kwamba yani lengo la bunge ni kuchokonoa, ni kukosoa, ni hata kama ni wote ni wa chama kimoja, si ndio bana? Okay.
Mm.
Sasa ukaweka vyama viwili, lakini ukiangalia ni vyote ni kwa kweli ni vya itikadi moja. Kwa hiyo ni kama ni chama kimoja, lakini watu wamejiweka kwenye makundi mawili yanaitana eti upinzani na chama tawala. Lakini ndio maana mimi sioni kwamba wanabishania juu ya sera, wanabishania tu juu ya kujionyesha kwamba mimi na mimi nipo humu bungeni, si ndio bana?
Mm.
Au wanatetea sehemu aliko zio walipeleka bungeni. Mtu anasema bwana, maji upande wangu bwana, au umeme nani kijijini kwangu. Sasa hiyo ni sio itikadi hiyo. Hiyo si mtu tu anazungumza juu ya kwamba yani na mimi na sisi tunataka barabara, na huyu anasema tunataka barabara upande ule. Sasa hiyo haihusiani na itikadi, ila tunatumia maneno yale kwa maana ya kwamba tukisema kwa Tanzania, tukisema itikadi tunamaanisha wako vyama viwili, lakini sio kwamba wanapishana kuhusu sera, kuhusu mielekeo, kuhusu kwamba huyu ni wa kushoto au kulia, hamna.
Mm.
Na ndiyo maana hilo swali lako la baadaye ndio maana si kweli kwamba yani mtu akihama kutoka huku na kwenda huku na kutoka kule, mara anaona anarudi nyumbani, mara anakwenda kwa nyumba ya jirani, mara anatoka kwenye nyumba ya jirani, lakini ni kwa sababu ni watu wale wale wenye itikadi ile ile, labda kama misimamo yao imezama kwenye kitu fulani, kwamba mtu anaweza akasema mimi sitaki serikali ambayo ina sera na sheria ambazo ni kandamizi.
Mm.
Sasa huyu utasema kwamba kidogo ameanza kujitofautisha na wenzake, si ndio bwana? Lakini kama ni kuhusiana na mambo ya nyumba, shule, afya, wote wana mawazo yale yale.
Mm.
Hamna aliye na mawazo tofauti. Yaani wewe ukiangalia ilani ya CCM na ilani ya Chadema si ni zile zile zinazo, wote wanazungumza mambo yale yale. Kwa hiyo wana tofauti gani? Lakini inawezekana katika msisitizo juu ya sheria zifuatwe, rais asiwe na madaraka mengi, wakuu wa mikoa labda wasiwepo na wakuu wa wilaya wasiwepo, wanaoongoza huko wanaoitwa wakuu kule wawe ni watu waliochaguliwa, kama Kenya kwa mfano.
Mm.
Yaani gavana amechaguliwa na watu wanao wa kule. Yaani asiweko kama utamuita mkuu wa mkoa basi achaguliwe kwenye huko anakokuwa mkuu wa mkoa, basi achaguliwe kwenye huko anakoitwa mkuu wa wilaya.
Mm.
Vinginevyo kwa nini mwenyekiti wa halmashauri asiwe ndiye mkuu wa wilaya?
Mm.
Kwa nini unaweza ukafuta hata na hiyo mkoa, badala yake ukaweka kanda ambayo ni pana zaidi, si ndio bana?
Au majimbo.
Ambayo utaita kama zamani sikuwa kwa majimbo machache ambayo naona ndio hiyo unaita kanda.
Mm.
Kwa zamani kulikuwa kanda ya ulikuwa na jimbo la ziwa, jimbo la kusini. Sasa hayo ndio sasa yanaitwa kanda. Kwa hiyo wakati wa mkoloni yalikuwa kwa mapande ya kiutawala makubwa zaidi, si ndio bana? Okay, ambayo yalikuwa na majina ya kijiografia, kusini, katikati, si ndio?
Mm.
Okay? Sasa yani hayo unaweza ukarudi huko na kwenye ngazi hiyo na wenyewe ukaweka kuchaguliwa na mabunge au baraza la mawakilishi kwenye ngazi ile. Na hii ndio duniani kote ndio watu wanakoelekea kwamba yani huwezi wanaotoa maamuzi lazima wao waliochaguliwa, wanaotekeleza ni wale ambao wanatekeleza maamuzi yaliyotolewa na watu waliochaguliwa. Rais amechaguliwa, bunge limechaguliwa, ndio wanaotoa maamuzi kuhusu taifa, si ndio bwana? Sasa kwenye ngazi ya wilaya na chini huku lazima wanaotoa maamuzi wawe ni watu waliochaguliwa.
Mm. Unafikiri tumeona mataifa mengine yanafuata huo mfumo, lakini sisi Tanzania bado tupo kwenye wakuu wa mikoa, wabunge tunao, wakuu wa wilaya, tumechelewa.
Tumechelewa.
Athari yake ni nini?
Athari yake ni kwamba mtu unapokuwa unawaongoza watu hawajakuweka pale, huyu aliyekuweka pale ndio unamsikiliza zaidi, si ndio bwana?
Mm.
Sasa katika Tanzania tumechagua rais, sawa, lakini huyu anapopelekwa mtu, rais ameteua mtu kwenda kuwa mkuu wa mkoa, kauli yake mkuu wa mkoa ndio ya mwisho, kauli yake ya wilaya ndio ya mwisho kwenye wilaya.
Mm.
Lakini yeye kichwani mwake, yani ni binadamu tu, anafikiria hivi, huyu aliyeniteua alikuwa anasema nini jana? Labda kule mkoani wanataka kuweka msisitizo zaidi kwenye afya, lakini kama yule aliyemteua anataka kuweka msisitizo kwenye elimu, huyu naye atakuwa anasema nyamaza, hilo afya.
Mm.
Sasa ndio yani athari yake hiyo.
Mm.
Lakini pili, kuhamasisha watu wajitume, wajione wao wanajiongoza, wasikae saa zote kulalamika, kuiambia serikali tunaomba hiki, serikali mbona haijafanya hiki?
Mm. Mm.
Serikali ni nani? Si ni wewe? Yani unamkuta mtu kwenye mtaro wa maji machafu kwenye sehemu yake ya makazi, Wanaweza kukusanyana wao wenyewe wakachangishana hela wakaiondoa hiyo tatizo, lakini unawakuta wote wamekaa wanasema serikali mbona haifanyi, haiondoi maji machafu? Yaani nyie wenyewe hamwezi kufanya kwa sababu kichwani unaona madhara hayo ya utawala huu wa kikoloni. Maanake wakoloni ndio walikuwa wanafanya hivi. Wakoloni walikuwa wanaweka kitu kinaitwa native authority ya machifu, si ndio bwana? Alafu wanaweka provincial commissioner, district commissioner ambaye anawaangalia hao machifu, wakivuka mpaka anawaondoa, wakifanya nini? Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanafanywa, hawawezi kufanya kujitegemea kwa sababu wamewekewa mtu wa kuwaangalia. Sasa rais, kuna mtu anamwangalia, bunge kuna mtu analiangalia. Sasa huko ngazi ya chini, kwa nini unaweka watu ambao yani yeye anaangalia aliyemteua tu? Sasa wewe ufikiri kwamba kwanza inaleta madhara kwa yeye, anaweza asijue vipaumbele na ana ile Waingereza wanasema royalty, sino accountability kwa nani?
Accountability.
Yani yeye anajiona, yani yeye aliyemweka pale ni nani? Anasema aliyeniweka hapa ni rais, sio bwana? Mimi kama nimemfurahisha rais, nyie hapa kama hampendi shauri yenu. Hiyo hiyo. Lakini sasa ukimtu aina hiyo hivi anaweza kajenga kujituma kwa watu wa sehemu ile kwamba yani sasa tufanye hiki, kwa sababu anayewaambia tufanye hivi walimchagua wenyewe, sio bwana? Na hata wakati mwingine, kwa mfano kama wakati wa corona, kama unasema tunafunga, yani tunafunga maduka, anayesema hivyo ni mtu mlimchagua wenyewe, sio bwana? Kwa hiyo yeye haina hata kuwa kwamba anawalazimisha, kwa sababu na yeye akikosea katika kupapa maamri, hata kama kuna tume huru atarudi tena, sio bwana?
Kabla muda wetu naona unatutupa mkono kidogo Dokta, tukija kwenye upande wa bunge, tumeona bunge la sasa hivi limekuwa lina malumbano kidogo kati ya watazamaji na wawakilishi, na saa nyingine mpaka ndani ya bunge wenyewe mabunge yani kwa maana itikadi hizo mbili ndani ya bunge kumekuwa kuna malumbano kutokana na wabunge hawa wa viti maalum wanaotokana na vyama vya upinzani. Wengine wanasema kwamba hawa ni wabunge ambao hawana chama, lakini wao wanasema kweli ni wabunge ambao wanatokana na chama. Unafikiri ili hili lisijirudie tena na tuweze kupata bunge ambalo ni bora, tunahitaji kitu gani? Yani katiba ya aina ipi?
Kwanza kuna mambo mawili.
Ndio.
Kwanza kuheshimu katiba na sheria. Yani si ndio?
Na katiba haijaheshimiwa kwa sasa.
Yani sheria, yani katiba yoyote, sheria yoyote kama zisipoheshimiwa, kama kwa, yani kwa mfano wewe, yani kuna chama kimesajiliwa, viongozi wake na wenyewe wamesajiliwa, katibu mkuu wa chama anajulikana, mwenyekiti wake anajulikana, yeye amesema huyu tumemfukuza. Wewe unajikalia pale, yeye ni speaker, unasema hii kipeperushi tu, lazima nijioje. Wewe hiyo imetoka wapi? Wewe ni nani? You know, wewe unaondoa, si ndio bwana? Okay, kama wao wanalalamika, si ndio bwana? Waende mahakamani, mahakama tu ndio inatafsiri. Wewe unajikalia tu, yani unasema tu yani mimi kipeperushi tu. Yani alafu utatumia nini sasa? Utatumia kigezo gani? You know, lazima niangalie. Alafu unachomekea vitu vya kuleta hisia kuwaonea onea wanawake. Sasa hiyo ndio inaingia kwenye sasa hao wanawake kwani walichaguliwa na mtu? Yaani kama wanawake wangekuwa wanachaguliwa moja kwa moja kwenye majimbo hapa anayeyasema ingekuwa yana maana, lakini hawa hawachaguliwi na jimbo. Dhana ya viti maalum ni kwamba ni chama kinawateua, si ndio bwana? Okay.
Ndio.
Sasa wewe ukishapuuza chama sasa hapo unajidai kwamba eti unawatetea wanawake. Kama unatetea wanawake, fuata you know, tupitishe katiba vipengee vile vya Warioba.
Wao
Kila jimbo mwanamke na mwanamume, kila jimbo mwanamume na mwanamume, si ndio bwana? Hapo ndio ndazo. Kama wewe unatetea hiyo katiba ya kwamba kila jimbo mwanamume na mwanamke wanapigiwa kura, si ndio bwana? Okay, then nitakujua wewe unatetea wanawake. Lakini kama unafanya unafiki, yani utetei wanawake wenyewe kuchagua watu wa kuleta bungeni, si ndio bwana?
Kwa hiyo unafikiri
Ila walio waingizwa pale, wameingizwa pale na wanaume anyway.
Kwa hiyo unafikiri tunapaswa kuwa na katiba ya aina gani ili bunge letu liwe bora sasa hapa?
Mimi hapa kama mwanazuoni, mimi kama mwanazuoni nachosema tuache unafiki.
Kama mwananchi au mwanazuoni? Ehe.
Usije ukasema kwamba unawatetea wanawake wakati unakataa mawazo ya tume ya Jaji Warioba kwamba kila jimbo kuweko mbunge mwanamke na mbunge mwanamume, si ndio bwana? Okay. Na wakati wa kupiga kura watu wawapigie wote wawili, si ndio bwana? Kwa hiyo ndio maana yeye Jaji Warioba alisema tupunguze majimbo kusudi tuwe majimbo machache, si ndio bwana? Okay. Kusudi kila jimbo liwe na mwakilishi wa wanawake na wanapigiwa kura wakati mmoja.
Kwa wanawake na wanaume.
Hiyo ndio kuwaheshimu wanawake. Mtu yoyote ambaye haungi mkono hiyo, huyu sio mtetezi wa wanawake, huyu ni mnafiki tu.
Wanawake tupo. Swali langu la mwisho mwalimu, kabla hatujaachana, Kumekuwa kuna malalamiko mengi ndani ya nchi yetu ya kudai tume huru, wakiamini kwamba tume huru ndio inasababisha kwamba uchaguzi unakuwa hauendi vizuri na unakuwa sio wa haki na wa uhuru. Lakini pia juzi hapa tumeona uteuzi wa majaji, pia watu wamelalamika, yametoka maneno mengi sana kuhusiana na issue ya majaji. Unafikiri kati ya matatizo haya mawili, tume huru na tatizo la uteuzi wa majaji, nini kinapaswa kifanyike ili haya maneno malumbano yasiweze kujirudia tena? Tunaona kama vile ni changamoto kwa upande wa wananchi.
Hapa tena niseme labda kwa sisi wa Tanzania tuko nyuma sana kwenye mambo ambayo watu walishatoka zamani. Kenya, yani uteuzi wa jaji uko tume ya uteuzi, sio rais, sio tume inaundwa ya alafu wanatoa yani wana tangazo la kuomba, unaomba alafu inakuwako kuojiwa, na kuojiwa ni kwenye hadhara, kusudi watu kama wanajua mapungufu yake yatangazwe, Kwa hiyo mpaka inapofika mwisho wananchi wameshiriki katika yani kuteuliwa kwako.
Yatangazwe.
Hata na Marekani ni hivyo hivyo, si ndio bana? Wewe rais unaweza kuwa na rais wa Marekani bana na kanafasi ka kuteua wale majaji wa nani ile Supreme Court, si ndio bana? Yani mahakama ya juu. Kwenye katiba ya Jaji Warioba ilikuwa inatamkwa hiyo mahakama ya juu, Supreme Court. Lakini ni kwamba majina hayo unapeleka bungeni, yalikuwa kwa mjadala wa wazi na bunge liko wazi. Na watu na maswali yataulizwa hapo, na vyombo vya habari viko wazi. Kama watu watachimbua, kama wewe sijui ulikuwa ulipokuwa DPP ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Na juzi juzi hapa rais wa sasa hivi wa awamu ya sita amesema yeye mwenyewe, sio mimi, kwamba kumbe watu walikuwa wanabambikiziwa kesi. Sasa kama wewe DPP ulikuwa unashiriki kwenye kubambikiziwa, wewe unakwenda kuwa jaji kwa vipi? Lakini kama ingekuwa kwa utaratibu wa tume ya uteuzi, sio bana, kuojiwa. Uliona walipokuwa wanatafuta mchakato wa kutafuta jaji mkuu wa Kenya juzi, sio bana? Okay. Mahojiano wazi yanatangazwa moja kwa moja ndani ya nchi, sio bana? Okay. Watu wanahoji maswali, wanatuma maswali, unanielewa? Atapendeza mtu yoyote yule, sio bana? Wewe mteuzi, mwisho wa siku atatangazwa ni rais, sio bana? Lakini mchakato uko wazi, au ndani ya bunge, sio bana? Okay. Au nje ya bunge, sio bana? Kwa hiyo hiyo swala la uteuzi kwa mfano wa majaji linaondolewa na hiyo, na ilikuwepo kwenye tume ya Jaji Warioba, na yenyewe ilitakiwa kuboreshwa, sio bana? Okay. Kuojiwa upenuni, vyombo vya habari viwepo, jina lako litangazwe, watu wabishane kwanza kwenye magazeti na television. Ndio, yani kusudi, yani maana sio tunashtukia tu wewe ni jaji. Sasa sisi wengine tunakujua huku mtaani mambo unayofanya, alafu inakuwaje? Kwenye tume huru ya uchaguzi vigezo vilishajulikana duniani, sio bana? Angalia Marekani kwa mfano. Hakuna tume huru ya kitaifa, hakuna, sio bana? Okay. Kila jimbo linalojitawala yenyewe ambayo lina watu waliochaguliwa ndio wanaliongoza lina mifumo ya unaweza kaza ni tume za uchaguzi, sio? Lakini hata na wenyewe uteuzi wake ni wa tume ya nani, watendaji, yani tume ya nani ya uteuzi, sio bana? Okay. Kukaribisha maombi, kujadiliwa, yani wakurugenzi wa tume wajadiliwe, yani nchi nzima waseme huyu anafaa au huyu aliyechafua uchaguzi uliopita. Sasa hii yani kwa sisi hapa yani itakuwa ni vizuri zaidi tungekuwa na sisi tunaelekea huko, kwa sababu hata na bunge litaheshimiwa. Hivi sasa hivi yani mimi nakaa hapa nasikiliza, wakati mwingine namsikia mbunge mmoja anasema, kwanza nyie hapa mnaanza kumsema vibaya huyu nani aliye rais aliyepita, kwanza wengine msingefika hapa bila yeye. Ha?
Nikushukuru sana kwa kufika kwenye NDIBATALK, Mwalimu Lwaitama. Tumemaliza kipindi chetu cha NDIBATALK na imani ni mwanzo wa kipindi kingine, lakini Gertrude Ndibalema nilikuwa na Mwalimu Xavier Lwaitama. Nashukuru sana kwa kutazama.
Asante sana.
Unasema?
Hiyo ukiweka cheka mpaka asubuhi. Kwa sababu yaani sema yani